Ya shule kwa madai kuwa stadi za maisha walishazisoma tangu walipokuwa shule za msingi. Madai hayo wanafunzi wamefikishwa mbele ya mbunge wa Ilala Bwana Mussa Azzan Zungu, ambaye alilazimika kufika shuleni hapo na kuangalia kinachoendelea na kutolea ufafanuzi wa baadhi ya mambo na hatua zinazotarajiwa kuchukuliwa. Akizungumza na wanafunzi hao, mbunge huyo wa Ilala ameahidi kuchunguza madai hayo kwa kina, lakini akawataka wanafunzi hao kutambua kuwa hakuna haki isiyokuwa na wajibu.
Unaweza ukaja hapo kuta walimu wamejaa staff room pale, lakini wachache sana wanawafundisha.
Hivyo unaweza kama mwalimu kaingia darasani una concentrate katika kusoma, lakini mara simu inaita, inakuwa ni haipendezi, kwa sababu sio mwalimu mmoja, sio kwamba ni bahati mbaya, simu inaita karibu mara kadhaa.
Mtu hata kama ana master anakwenda kusomea kitu kingine, lazima kwenye summer holiday. Na sisi itabidi tubadilike siku za mbele, tusitegemee kila kitu kitakuwa na vitu, commitment zitoke kwetu sisi wenyewe, ndivyo tutapopata yale makuzi ya kwenda huko. Tuliposoma sisi, tofauti ya mazingira kama haya, ukianzisha tu unarudishwa nyumbani, lakini muda sasa, siku hizi zimebadilika, dunia imebadilika.
Uzio huu una kosti za takriban milioni 56, uzio mzima wa hii shule ilikuwa toshelezi, lakini tukasema tuanze na kimoja kimoja, tutakuwa na kianzio cha milioni 18, labda kunaweza kuongezeka. Kumbusha tunalifanyia kazi.
Hata hivyo, uongozi huo umewaahidi wanafunzi wao kuanza ujenzi wa uzio huo utakaogharimu zaidi ya milioni 50 ndani ya miezi miwili ijayo, na kwa kuanzia watatumia shilingi milioni 18 zilizopo, ambazo kati ya hizo milioni 8 zimetolewa na mbunge huyo kupitia mfuko wa jimbo, na kuendelea kuwahimiza wazazi waliotoa ahadi zao za kuchangia ujenzi huo kuzitimiza. Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.